Labda utueleze Frank, wewe na Tina mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda gani sasa?
Ni kama mwaka, lakini tumekuwa tukiwa tuna break hapo katikati. Na break kubwa ilikuwa inasababishwa kwa sababu ya mimi kuanza kugundua kwamba hawezi kunifaa, yani kwa mfano tabia kama za violence, alikuwa na tabia za violence, alafu pia alikuwa na tabia za kutokuwa mwaminifu, na kuna kipindi tukupitia changamoto fulani hivi ambayo kwa kweli kwenye utatuzi wake mimi sikuridhia. Na hata nilivyojaribu kuwashirikisha wazazi pia wananishauri kwamba kwa kweli tunakushauri huyu mtu atakufaa.
Okay.
Kwa ndio vitu ambavyo vimepelekea. Sasa nilikuwa na yeye nikimshirikisha kuhusu haya maamuzi na nini, anakuwa upset, ana hasira sana na nini, lakini nilikuwa najaribu kutumia busara na kukaa naye na kumwelekeza kwamba ndio hivyo ilivyo, haiwezekani.
Mm. Mm.
Na yeye pia kuna kipindi alikuja akagundua kabisa kweli haiwezekani, kwa sababu kama wazazi wamekosa ridhaa ya wazazi, tutaendeleaje kuwa na mahusiano?
Okay. Sa labda kabla ya kufanya kitendo hichi ambacho amekifanya leo, ni violence gani nyingine ambayo amesha kufanya ama uharibifu wa aina gani mwingine ambao amesha kufanya wakati mko kwenye mahusiano?
Ashavunja simu, alivunja TV, hiyo TV iliyochomwa sasa hivi ni imechomwa tu, ilivunjwa nyingine. Na ilivyovunjwa ilikuwa ni yeye alilazimisha kuingia hapa. Inavyoonekana alikuwa ametafuta funguo kachonga, mimi bila kujua.
Yaani alichonga funguo feki.
Funguo yake yeye mwenyewe anavyojua alichonga wapi.
Okay.
Alivyochonga ile funguo, kwa sababu baadaye mimi baada ya kujua kwamba amechonga funguo, nilikuja nilichukua ile funguo.
Mm.
Ndio maana leo hii alishindwa kuingia ndani.
Okay.
Na kwa kipindi kifupi kashindwa kuingia ndani kwa sababu mimi sina mahusiano naye tena kwa muda mrefu sasa hivi. Sababu yeye kama yeye tulivyoachana mimi sikuwa nafikiria habari zake yuko wapi.
Okay.
Kwa hata hii taarifa mimi imekuja kwangu ni kwa surprise sana. Yaani sijategemea hichi kitendo kingetokea.
Okay. Mm.
Sababu mimi kwanza nipo kwenye mahusiano mengine.
Ah, okay.
Nilisha move on muda yani. Na hata sasa hivi tunavyoongea naogopa sasa nitamwambia nini huyo mpenzi wangu mwingine, kwa sababu matukio kama hayo ukuta hivi yanaleta utata, yani hata kwa mwenzio yule ambaye hata kama anakupenda kiasi gani yanaleta utata. Unaona?
Okay.
Ila kikubwa ni kwamba mimi nimeshindwa kuelewa kwamba je, huyu mwanamke ana akili timamu au hana akili timamu. Ila kwa stori za majirani wanavyosema ndo sasa hivi nawasikia, hawajawahi kuniambia kipindi hicho wakati tupo naye. Wanasema wanamjua na matatizo. Mimi mtu ambaye nimeshakuwa introduce kwake tu ni mmoja, kaka yake ambaye ndo namjua, na kuna kaka yake mwingine pia alikujaga au tu ndo nawajua. Tofauti na hapo siwajui watu wake wengine wengi. Kwa hivyo ni miongoni mwa sababu ambazo zilikuwa zinachangia mimi nifikirie kutoka nje kwenye mahusiano, kwa sababu huwezi ukawa na mahusiano na mtu hujui hata yeye anaishi na nani, anakaeje, yupo kwenye mazingira gani.
Okay. Kwa kama unakumbuka tangu mmeachana na mpaka sasa siku ya leo ambapo mmekuja kufanya ile tukio, mmekuwa na muda gani tangu mmeachana?
Sasa hivi napita karibia ni mwaka na miezi karibia.
Ni mwaka mzima tangu mmeachana?
Yaani kutoka tu hatuna mahusiano hivi ya kuelewana.
Eh, eh, eh.
Karibia, kwa sababu yeye hapa kwenye kimahusiano hatujakuwepo naye kabisa mwaka mzima. Ila yeye alichokuwa anakifanya ni kwamba analazimisha hapa kuja, anachukua funguo, mimi nikitaka kumtoa ndani nikamwambia aondoke, nikiomba msaada wa majirani, ambaye utafanya nini? Ita mapolisi, ita majirani, ita nani, huwezi kufanya chochote.
Okay.
Kwa akawa ananitishia vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine nilikuwa siwezi hata kulala ndani kwangu, inabidi nilale sehemu nyingine.
Oh.
Yaani kwa kuhofia maisha yangu na nini, kwa sababu ni mtu ambaye ni violence, kwa akichukua kisu akakuchoma usingizini mwako. Sababu hata ile tukio limetokea, naambiwa kwamba alikuwa ananitegea nichome nikiwa ndani.
Alikuwa anategea kuchoma ukiwa ndani?
Nikiwa ndani, lakini sasa akashindwa kwa sababu nilikuwa kwenye majukumu na hapa ndani palikuwa pamefungwa. Kwa hiyo ina maana ameingia anavyojua yeye, lakini ndani ilikuwa ameshindwa kuingia. Kwa hiyo kaanza kuchoma humu sebuleni, ndio maana unaona sebuleni humu kumeharibika sana.
Okay.
Alichoma kupitia wapi? Kupitia dirisha ambalo lilikuwa wazi. Kwa sababu huwezi ukafunga madirisha yote, mtu wakati mwingine anafungua kwa sababu yeye kuingia ndani.
Mm. Mm. Okay.
Kwa maana yake alivyoona kwamba hawezi kuingia, kamwaga mafuta kwenye makochi, ndio akaanza kuchoma nyumba. Lakini akitegemea mimi nipo, kwa sababu mimi nilivyokuja hapa nilichukua usafiri wa bodaboda ambaye nilikuwa naongea naye, akawa ananipa pole, akaniambia yeye alivyokuwa anakamatwa alisema alikuwa anataka uwepo ndani ili akuchome.
Wakati amekamatwa alikuwa anatamka maneno hayo kwamba
Kwamba anataka anichome. Yaani hivyo. Kwa akasema mimi nitaka awepo ndani ili nimchome.
Basi pole sana.
Nashukuru bro.
Okay. Sasa kwa mpaka sasa taratibu zipi ambazo umezichukua na uliwezaje kumpata huyu binti, umempata pata vipi?
Ni majirani wema tu ndo amenisaidia, kwa sababu mimi hata nilipokuwa ofisini singeweza kujua nyumba inaungua.
Mm.
Ila tu nimepigiwa simu na majirani kwa sababu ya wema na ninavyoishi nao wenyewe, wakaona wanitaarifu, wakaniambia nyumba yako inaungua, wahi fanya haraka uje. Nikamwambia sawa. Kwa Kwa hiyo nikachukua usafiri nikaja hapa haraka nikiwa na tahamaki nini kinaendelea. Nilipofika nikakuta watu hapo nje, wengine wanajaribu kuuzima moto kwenye nyumba na nini. Nikajaribu kuingia ndani kuchukua nyaraka ambazo ni za muhimu. Bahati nzuri Mungu amesaidia, nyaraka zangu za muhimu ninazo. Kwa hiyo nikatoka hapo, nikatoka ndani, nilivyoangalia uharibifu wa ndani nikatoka nje. Nikajaribu kuongea na watu ambao walikuwepo, wakanishauri nenda polisi, sisi tutamwangalia waliomkamata. Kwa hiyo wakamkamata, wakambakisha kweli wao. Nikaenda polisi kituoni. Nilipofika kituoni polisi wakanisikiliza, kaja nao wakafika mpaka hapa, wakachukua maelezo kama picha walipiga kwanza, pia ushahidi wa picha kuonyesha nini uharibifu uliopo. Tukarudi tena polisi, polisi wakachukua maelezo, na sasa hivi wamerudi kwa awamu ya pili tena kwa ajili ya kuendelea na upelelezi na vitu kama hivyo.
Okay, hapo ulikuwa umepanga. Mwenye nyumba naye anasema nini sasa?
Sijui mwenye nyumba ana nini la kusema, kwa kweli siwezi kumsemea, lakini yeye pia amechangia kunisaidia.
Mshampa taarifa labda? Okay.
Yeye pia amechangia kwa sababu mimi na mwenye nyumba hatuna mahusiano mabaya kabisa.
Ah, hamna mahusiano?
Hatuna mahusiano mabaya kabisa, yani tunaelewana vizuri sana.
Okay.
Ni mwenye nyumba ambaye ni msikivu, mwelewa, hana shida yani, na ndio maana mimi mwenyewe niliamua kukaa hapa.
Okay. Okay.
Hana matatizo kabisa, ni mtu ambaye ni mwelewa.
Basi, pole sana.
Nashukuru aisee.
Nashukuru sana kwa muda wako pia.
Nashukuru pia aisee.